Hello guys, welcome back again to Cyntah's Corner. It's yet another video, guys, and if you're new here, don't forget to subscribe, like, comment and also share. And most important, guys, turn on the notification bell so that any day and time and moment I post, YouTube will notify you. To my new subscribers, thank you so much and welcome, feel at home. To my returning subscribers, asanteni sana for the support, and I really, really appreciate you so, so much for the support. May God bless you guys. So let's get straight to the video of today, and this is amazing. I hope mtapenda, and pia your opinions in the comment section, say something about this story yote. So guys, jana juzi jana kuna this guy, kuna huyu jamaa alifanyisha Obinna interview, and guys, hata before nianza kuongea maneno zangu zenye sijui, hebu let's just listen to this clip. Ndio from there tuanze sasa kupayuka payuka. So let's go.
So can your kids define the girl you're going to date? Let's say they tell you we don't want a certain girl like this.
Yes, they know. They know.
And it happened before that they were disappointed in your choices.
Many times. I even disappointed my ex, like my immediate ex. It was in that channel, bro. Waliongea wakaniambia, "Dad, sijui walinyang'anya sweater." I'm like, "Huh? Ulinyang'anywa sweater, sijui nini." And they always tell me, "Dad, we don't want this type of person. We don't want this." Okay, even now, we currently have an agreement. They've told me not to date anybody else. And if I date, hawataki kusikia your story. Why? Because they've nursed me through heartbreaks. Yes. Yeah. So You see on the show, I told you I had heartbreak for 2 years.
God damn it.
So they knew that person. Yes. And before that person, I was with one of my baby mamas. And they also know what happened. Then now when I was with this person, and then now I was with another person briefly, and then now huyu mwenye sasa alinifanya mambo. So they've known like four women. Yeah, from the other baby mama, then the other person who gave me a serious heartbreak, then the intermediary, then now huyu. So they've seen me date four.
So guys, mmesikia nini? Obinna amesema that watoto wake ni lazima wa decide mtu mwenye ata date, lazima yani wamkague, lazima wamfanyishe, lazima wampige kidogo ile search kidogo, anakaa aje, tabia zake ni nini. And this is not the first time, by the way, Obinna kusema hivyo. There was a time alisemanga that okay, watoto wake hiyo time walikuwa na waliuliza babake ako na ma exes wangapi, and then wakaanza kusema, "Lakini dada, kuna ule mwenye alitufanyia hivi na hivi na hivi." Then from there Obinna akaogopa. So juzi tunakuja tunasikia that Obinna ako na baby mama na ako na mtoto. Hiyo tulikuwa tunajua. So hata kwa that interview alisema that watoto wake after kujua that ako na another baby mama na hakuwahi waambia, they were very disappointed and walikasirika sana and all that. So guys, kuna sababu, kuna some of the reason as to why like Obinna alisema like watoto wake lazima wajue mtu mwenye ana date. Yes. Like for Lola, there was a time alisema, "Dad, lazima utuletee mwenye una date tumuone, alafu pia tuone kama anaweza kupikia vizuri, chakula mzuri, kama anatupenda, kama anakuheshimu," vitu kama hizo. So hizi vitu si mgeni mjini, si mgeni kwa wale watoto. So ni watoto ambao wanajua everything. So reason number one as to why like Obinna alisema lazima watoto wake wakague mwenye ana date. Kitu ya kwanza, like hao watoto wameona babake akidate, wameona babake kwa hizo ma relationships zote au baby mamas wote, ile journey wame go through wakiwa pamoja, mateso, heartbreak, yani wameona zile siku baba wamekuwa na huzuni, baba wamekasirika, and that's why wako like that protective, like hawataki kumwachilia tu aende adate tena, apigwe tena heartbreak and all that. Hiyo ndio kitu hawataki. Another thing guys, mnajua that watoto wa Obinna ni watoto ambao wako na ile ukaribu sana na baba yao, like wako close, the bond iko kwanza ile strong one, and hawezi taka, like hata huwezi taka mtu mwenye ambao unapenda akiwa kwa ile hali ya huzuni all the time, anajihurumia all because of ni heartbreak. So hawa watoto hawataki tena kuona baba wakilia kule, baba wakiwa wamekasirika, baba wakiwa na maswali mingi juu ya watu. That's why wanataka pia wao wenyewe wajikagulie, waangalie, eh? Lakini Obinna kuna kibarua bana. Yaani lazima watoto wakuja wamkagulia, wamwambia, "Dad, huyu anapa Huyu like ni kama anafanyishwa interview kwa ile nyumba. Yaani ndo udate Obinna ukue like wife ama girlfriend wake, lazima watoto wake wakufanyishe that interview kidogo. Kuja pale upike, uangalie chakula, kuja pale uone vile una treat baba yao, kuja pale uone vile unawaongelesha. Isikuwe tena wewe ni ule wa kuwanyang'anya sweta ati ule, lakini hiyo ilikuwa kitu mbaya mwenye alifanya hivyo. Shame on you bana. Kwanza kama kuna kitu mbaya, usiwahi pea mtoto kitu and later on ukuje tena uchukue. Kama unataka ile chuki ya maisha ama ya milele na ule mtoto, mpe kitu alafu tena rudi chukua. Like this lady alikosea sana. Unadhani wale watoto wataimsahau? They can never forget. That's why unasikia waliambia baba vitu kama hizi. Na hata baba yao ako like, ako na ile uoga, hataki pia kuwakasirisha tena. Kwa sababu ya mwisho pia aliwakasirisha. Obinna ako na, yani he has a lot and eish. Another thing guys, watoto hawataki vitu kama hizi. Wanajua vizuri sana like baba yao ni mtu ako job na baba yao lazima atajifix mahali apate ile time kidogo aspend na wao. So unajua kuna wale like ladies wakishaingia kwa nyumba tu wakuja wapate kuna watoto, sijui ni nini, wanarudingi wanapea wale wazee wa ile nyumba. Hata kama mtu ako na watoto anasahau watoto. Time ya watoto yenye baba yao anapaswa kukuwa na watoi, the lady anaichukua yote, like inakuwa ni yake. So anataka kila time akae na mzee but ajali watoto. Kitu ingine guys, na hii sasa ndio ile inapeanga Obinna uoga. Like watoto wa Obinna wako na smartphone, wako na access to any social media. Hata kama anawaambianga, "Oh, sitaki TikTok hapa, sitaki nini." Like hata akiwakataza, like hiyo uchezo, yeye hajui kama uchezo. Hii generation ya siku hizi ni wajanja sana, like ni wajanjezi hata kuliko wazazi wenyewe. 'Cause niambie ile time baba yao ameenda job, mtu anaingia kwa room yake, ana install app kama ni TikTok ama IG ama nini, anatumia, anaenda kwa comment section kwa post za babake, anaangalia kila kitu. Like there was a day hata Lola aliuliza babake, "Dad, why are people like insulting you, wanakutusi kwa nini, ni nini?" Alionea wapi? Kwa social media. So hiyo ni kitu ingine pia inampatia uoga, like tena kitu kama hii happen, watoto wako na masimu waanza kuona mavitu kwa mtandao, like pia anahofia like kuwapea ile kuwa disturb kwa minds zao, wakijiulizanga tu maswali, kwani all the time ni dad, ni nini? You know, hiyo kitu inaweza sumbua watoto sana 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 sana. So hiyo ndo mambo iko. Najua wengine watajudge, unawezaje chaguliwa mwenye utadate ama utaoa na watoto ni nini, but for Obinna, cause of that love yenye ako nayo kwa watoto wake, hawezi taka tena kuwakosea, hataki tena kuwakosea, na hata yeye amepitia, amego through a lot by the way. So pia amechoka bana, amechoka. Acha watoto wakague, acha afanyishwe hapo manini. Acha akuje siku ya kwanza aoshe vyombo apike, aone kama anaweza pikia babao vizuri, unajua kama babao atakula ama atakonda. Atakunenepa ama atakuwa mkonde pale juu ya stress ama nini. So na mwenye atakuja kwa ile nyumba akuwe very careful. And also kitu ya mwisho, the last reason, like Obinna hata kwa ile interview kusema hizo vitu alisema it was like sending a message to these ladies. Kuna ma ladies huku nje ya mtu anatamani huu unaweza taka kuwa na Obinna. So I hope uliona hiyo. Ukienda pale, respect Obinna, respect watoto wake. Usichukue time yao yenye wanapaswa kuwa na baba yao, cause watakuchukia. Usiwapee gift tena urudi wachukulie, itakuwa kimekuramba. Hiyo ni message Obinna was sending to anyone out there, and maybe wenye maybe watakuja kupatana hiyo. So mambo iko hivyo, mambo iko hivyo. So let me know what you think down there in the comment section. Say something, subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Bye bye.